Kwa kuanzia, tulianzia tarehe 1 mwezi wa 12 2024 ambapo tulikuwa tunaendesha operation ya magari makubwa, malori yanayobeba makaa ya mawe. Lakini sasa leo tarehe 10 mwezi wa 12 2023 tumefungua rasmi ukaguzi wa mabasi, magari ambayo yanabeba wanafunzi, abiria ambao ni wanafunzi. Hawa ni wanafunzi wa nasare, wanafunzi wa shule ya msingi na wanafunzi wa sekondari. Nia hasa ni kuhakikisha kwamba tunakagua ya magari na yale ambayo yana kasoro tunahakikisha kwamba yanafanyiwa na marekebisho hizo kasoro zao kabla shule hazijafunguliwa. Kwa jumla ya magari 29 yameshakaguliwa, magari 13 yameonekana yana changamoto, ni mabovu, yanatakiwa kufungiwa kabisa, lakini magari 8 yana changamoto ndogo ndogo ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho kabla hajaingia kwenye barabara. Lakini sambamba na hili, katika mwezi huu tumefanya operation ya kukagua vyuo ambavyo vinatoa hawa madereva wanaoendesha magari. Na katika hivyo vyuo tulivyovikagua, vyuo viwili vimeonekana havifai kabisa, tumevifungia kutoa mafunzo ya udereva. Na vile vile baada ya zoezi hili la kukagua hizi shule, tunaenda kukagua mabasi ya abiria. Mabasi yote ya abiria, kama mnajua kipindi hiki mabasi mengi yanatumika kwa sababu watu wanatoka nje ya mkoa na wengine wanaingia katika mkoa wetu. Ni hasa ni kuhakikisha kwamba magari haya mabovu hayaingii barabarani, lakini vile vile kuhakikisha madereva ambao hawastahili kuendesha magari hawaendeshi, kwa sababu nao tumewakagua madereva wote, na bado tunaendelea kufanya zoezi la kuwakagua, na mpaka sasa hivi tumefungia leseni 5 za madereva watano tumezifungia. Hawa tumeonekana wana makosa mbalimbali ya usalama barabarani na hivyo hawafai kuendesha hivi vyombo vya moto. Zoezi hili ni endelevu, hatua kali zitaendelea kuchukuliwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na usalama wa vyombo vyetu vya moto, lakini madereva wote hawaendeshi kwa mazoea, vyombo vyetu vya moto, viwe ni vile ambavyo vinabeba wanafunzi, vile vile ambavyo vinabeba abiria, lakini vile ambavyo vinabeba mizigo mikubwa kama inayoenda ndani na nje ya nchi, vyote tunachukua hatua. Tutaendelea na zoezi hili mpaka tuhakikishe tunafika mwisho wa mwaka huu na kuingia mwaka unaofuata.
Baada ya hapo gari ile ya mapungufu litaenda kutengenezwa vile vitu ambavyo nini tumeviainisha kwamba vina mapungufu. Wewe kama dereva wa gari la wanafunzi umepewa dhamana kubwa ya kuwaendesha hao wanafunzi. Watoto wale ni wadogo. Watoto wale wanaweza kuwa wanatambua kabisa hili ni tatizo, lakini wakashindwa kukuambia. Mwingine anaona, wengine wanaita anko Anaita anko ili analijua akaacha, na wewe ukakengeuka ukafanya ndivyo sivyo, si ndio? Kwa hiyo baada ya ukaguzi huu tutakuja kufanya ukaguzi wa mara ya pili kwa ajili ya yale magari ambayo tu ni yatabainika na yana mapungufu. Lakini sasa tunaamini shule zikifunguliwa mwezi Januari utakuwa msimu wa nini? Wa masika. Dereva, jitahidi kufuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Kipindi cha masika kunakuwa na maji na mito mingi inakuwa na maji. Kwa hiyo wewe uchukue tahadhari unapoendesha hilo gari. Kama unapita njia hii, unaona njia yako hiyo imejaa maji, na wewe usikazanie kupita njia hiyo. Tafuta njia mbadala, hata kama ni ya kuzunguka, ili kusudi nini? Uweze kufika salama, kuwafikisha hao watoto shuleni salama, lakini vile kuwarudisha nyumbani salama. Watoto wale wana ndoto zao, lakini hata wazazi wao nao wana ndoto na hao watoto wao. Kwa hiyo wewe usiwe chanzo cha kusitisha ndoto za watoto hawa. Tunatarajia hawa ndio taifa la kesho. Tuko pamoja jamani? Lingine, tunapowavusha watoto barabarani, hususani unaenda kumchukua mtoto kutoka nyumbani kwake au kipindi kile unachorudisha. Mara nyingi sana nimeona dereva au msaidizi wako anaposhuka kumvusha mtoto barabara, anakuja kusimama nyuma ya gari, si ndio? Niwaonyeshe kidogo hapa. Ufanye huyu pia hivi, si ndio? Alafu unamvusha, ukifika katikati ya barabara unamwachia aende. Hapo hujamsaidia huyu mtoto. Tuko pamoja?
Tendo la kukaa huko nyuma ya gari unachungulia ni hatari, hatari zaidi. Kaa ule upande ambao gari zinazotoka upande wa pili unaziona, lakini na upande huu unaziona. Na huyu mtoto mvushe barabara, maliza kabisa, usimwachie katikati. Tuko pamoja madereva? Tuko pamoja.
Tumepokea vizuri. Tumepokea vizuri kwa sababu magari yetu yakishakaguliwa na kujua ubovu, kwa hiyo yatatengenezwa. Yakishatengenezwa, kwa hiyo tutabaki salama sisi na vyombo pamoja na watoto wanabeba.
Tukio hili la leo linatusaidia sisi madereva kuwawezesha mabosi wetu kujua matengenezo ya gari likoje, kujua mwenendo mzima wa gari.